Ifenyi na Edna ni mtu na mpenzi wake, na wajomba wanapendana sana, na hapa wanaonekana wametokea kwenye harakati zao. Kuna vibaka wanavamia na wanawaambia watu kila kitu ambacho anacho. Ifenyi na Edna wao wanawatazama tu na hata waogopi. Hawa vibaka wakataka kumzingua Ifenyi, ila Ifenyi na Edna wakaungana na kupigana na hawa vibaka. Wajomba wakapigana sana mpaka vibaka wakakimbia na kuacha kibegi chao. Ifenyi na Edna wakakiokota hiki kibegi, na hapo wanacheka namna walivyochezeshea mkongoto. Kisha baada ya hapa wamba wakaendelea safari yao ya kuelekea nyumbani, na baada ya muda wamba wanaonekana tayari wameshafika nyumbani, na hapa wanafungua kile kibegi na humo ndani wanakuta mabunda kutosha pamoja na simu. Ifenyi na Edna wakafurahia sana, kwani hizi fedha zitawasaidia. Wamba badala ya kuibiwa wao ndo wameiba. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Ifenyi na Edna wanaonekana wanaelekea kwenye harakati. Hapo wanaagana. Ifenyi yeye anapanda boda na kuelekea kwenye mishemishe zake. Edna na yeye akaenda kwenye kibanda chake. Bidada anauza mikate. Edna ni mpambanaji sana, hapa anauza mikate, na baada ya muda kidogo tu kupita Ifenyi anarudi. Mwamba analalamika kinoma na anasema kule garage hawajatengeneza gari lake, hivyo hataweza kufanya kazi. Mwamba ni dereva wa taxi na anaitegemea gari yake ili apate kibunda, kwani hii biashara Edna ni ndogo sana na iwezi kuwafanya survive. Ifenyi akalalamika kinoma, kwani siku nyingi sasa gari lake lipo garage na kila akienda wajomba anamzungusha tu. Edna akamtuliza Ifenyi, na siku hii wawili hao wakashirikiana kufanya biashara kuuza hii mikate. Kisha baada hapa Wamba akaanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Wajomba wanapendana sana licha maskini ambao nao. Upande mwingine huku tunamwona mfanyakazi ambaye anaitwa Rosa akiwa anaandaa chakula mezani. Kisha baada hapa yeye akaondoka. Bosi wake ambaye anaitwa Love anakuja hapa. Bidada hakukipenda kabisa kichakula, hivyo akamwita Rosa na kumuuliza ni kwa nini amepika kitu tofauti na ambacho alimwambia. Rosa anasema mchumba wa Love ambaye anaitwa Basil amemwambia apike hiki chakula. Love akamaindi kinoma na hapa akamfukuza kazi Rosa. Rosa anaomba msamaha na hata anasema atampikia Love kitu ambacho anakitaka. Love hakumuelewa kabisa na hata akamwita mlinzi wao ambaye anaitwa Ben ili amwondoe Rosa hapa. Ben akaja hapa na mwamba akamtoa Rosa. Sasa baada ya Rosa kuondoka, Love akakionja hiki chakula na bidada akaona ni kitamu tu, hivyo akakaa chini na kuanza kukila bila kumwaza Rosa. Binti wa watu amekosa kazi na chakula chake kimeliwa. Siku nyingine tena Edna anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Queen. Hapa Queen anamwambia Edna yeye ni piskali sana, hivyo achana na Ifenyi na tafuta mtu mwingine ambaye ana hela. Edna akalikata kabisa ile swala. Bidada anasema yeye anampenda sana Ifenyi na hata anamuuliza Queen yeye ana maisha gani, mbona hawi na watu ambao ana mabunda. Queen akasema bado hajaona vitu vyake na ndio maana hana mchumba tajiri. Upande mwingine huku Love anaonekana ndio anarudi nyumbani. Hapa anapiga honi ili mlinzi amfungulie geti. Mlinzi akachelewa kufika. Love akashuka kwenye gari, mlinzi na yeye ndo anafungua geti. Mwamba akachezea kofi na akaambiwa akirudia tena basi atafukuzwa kazi. Tukio hili Basil akaliona. Mwamba akamfuata Love na kumuuliza ni kwa nini amempiga mlinzi. Love anafoka tu. Bidada anasema inabidi wajue kwa timu ya bosi wao. Basil akamwambia Love aache upuuzi, kwani tayari ashamfukuza mfanyakazi wa ndani na sasa anataka kumfukuza mlinzi wake. Love yeye hajali wala nini. Bidada anafoka tu. Kisha baada hapa yeye akaingia ndani. Basil anamtazama tu na mjomba anaona kabisa amejichanganya kwa mahusiano na Love, kwani Love ni binti mpuzi sana. Siku nyingine tena Ifenyi na Edna wanaonekana ndio wanatoka. Hapa anakutana na rafiki yake na Ifenyi ambaye anaitwa Josh. Josh anasema leo aingie mzigoni kwa maana anaumwa sana, na hapa anaelekea pharmacy kwa ajili ya kununua dawa. Huyu pia ni dereva wa taxi. Ifenyi na Edna wakampatia pole, kisha akamwomba gari lake ili leo Ifenyi aingie mzigoni na mwamba atamkatia kiasi kidogo cha fedha. Josh akakubali, ila akamwambia Ifenyi amsindikize kwanza pharmacy, alafu ndo arudi nyumbani ili ampate gari. Ifenyi akakubali, kisha wamba akaanza safari. Upande mwingine huku gari la Basil linaonekana limeharibika mbali kabisa na nyumbani kwao. Dereva anasema ameshampigia fundi na muda sio mrefu atakuja. Basil akamwelewa, ila Love yeye hataki kuelewa. Bidada akaanza kumfokea dereva kwa yupo makini, hakuichunguza gari kabla hajaanza safari. Basili anamtetea dereva, ila Love ile kitu chochote. Bidada yeye anafoka tu. Dereva na yeye akona sio kesi. Mwamba akatoa chungu wake wote ambao amekusanya. Mjomba akampa makavu Love, kisha akaacha ufunguo na akasema ameacha kazi. Basil akashangaa sana na mjomba anajaribisha kumtuliza, ila Love yeye bado anafoka. Basil akashuka kwenye gari ili akaongea na mjomba, ila ndo hivyo dereva ameshasepa na hataki kabisa kurudi tena kazini. Na baada ya masaa kadhaa kupita, wajomba wanaonekana bado wapo pale pale na fundi hajaja. Basil anaongea na fundi kwenye simu ili aje wasaidie. Ifenyi na yeye anakuja hapa na mwamba anamwambia Basili yeye ni dereva taxi, hivyo kama anataka taxi yeye yupo hapa kwa ajili ya kusaidia. Basil akamwelewa Ifenyi. Love yeye akatangulia kwenye taxi. Basil akasema ni muda sio mrefu nakuja hapo. Anamaliza kulock gari alafu awasiliana na fundi. Ifenyi akamwelewa na pia akaenda kwenye gari. Na baada ya muda kidogo tu kupita, mwamba anaonekana wapo kwenye taxi na hapa anaelekea nyumbani. Love akamwambia Ifenyi awashe AC. Ifenyi akasema AC yake imeharibika. Mjomba akafungua dirisha. Love akaanza kufoka. Bidada hata anamsema Ifenyi. Basil anamtuliza Love, ila Love hataki kuelewa. Bidada anafoka tu. Ifenyi Yeye anamtazama tu Love. Mwamba hajibu kitu chochote. Bidada akatoa kioo na kuanza kujiangalia. Hapa pia akadondosha bahasha ndani ya gari. Na baada ya safari ya muda mrefu, final wanafanikiwa kufika nyumbani. Love akashuka kwenye gari na kuingia ndani. Bidada muda wote ni hasira tu. Ifenyi yeye anamshangaa. Basil akamwomba msamaha Love, kisha akampatia hela Ifenyi na akamwambia chenji ambayo inabakia abaki nayo. Ifenyi akamshukuru Basil. Basil anaonekana ni mtu mwema sana, ila Love ndio miyeyusho. Ifenyi na yeye akawasha gari na kusepa. Na kabla mwamba hajarudisha gari kwa mwenye nayo, hapa anaisafisha, na mjomba akiwa anasafisha akaiona ile bahasha. Mjomba akifungua na ndani yake akakuta dola kama 15,000. Ifenyi akashangaa sana. Hapa mwamba akapiga hesabu zake kichwani na akajua hizi hela ni za Love. Mjomba akamshukuru Mungu kwa hizi baraka ambazo anampatia, kwani anajua kabisa hizi hela akizibadilisha basi zitambadilishia maisha. Mwamba akarudi nyumbani na kumwonyesha Edna. Edna akafurahia sana na yeye akajua kabisa maisha yao yanaenda kubadilika, umaskini ambao nao unaenda kuisha. Hivyo bidada akafurahia kinoma. Na baadaye usiku Ifenyi anaonekana hapati usingizi, mjomba roho yake inamkatalia kuzichukua hizi hela. Hapa anawaza afanye nini. Edna yeye anaota yupo na Ifenyi kwenye duka kubwa sana la nguo, na hapa anafanya shopping ya kibabe sana. Bidada anaota huku akiwa na smile. Ifenyi anamtazama na anajiuliza huyu anaota nini, mbona anacheka? Muda huu na yeye akiwa anataka kulala. Edna anaamka. Bidada anasema ameota ndoto nzuri sana, kwa wapo kwenye duka la nguo na wanafanya shopping. Ifenyi akamwambia hata bado hajazibadilisha hizi hela. Bidada ameshaanza kuziota. Mjomba anamtania Edna kwa usije tayari ameshazimaliza hela kwenye ndoto. Edna anacheka tu. Bidada anamuuliza Ifenyi ni kwa nini hajalala mpaka sasa hivi, ila bidada akajibu mwenyewe kwa matajiri huwa hawapati usingizi. Edna akamwambia Ifenyi yeye ni tajiri na ndio maana anakosa usingizi. Ifenyi akacheka kinoma na hapo akakumbatiana na kulala. Huko nyumbani kwa Basil, wao wanaonekana wapo mezani wanakula chakula ambacho Love amekipika. Basil akashindwa kula kwani chakula kina chumvi nyingi sana. Pia Love hajui kupika kabisa. Mjomba akaanza kumsema Love kwa bidada anafukuza wafanyakazi wakati hajui kupika. Na baada ya kusema haya yote, Basil yeye akaondoka zake na kumwacha Love akiwa anawaza bidada yeye hajali wala nini. Siku iliyofuatia Basil akamwita mlinzi na kumuuliza kama anawasiliana na Rosa. Mlinzi akasema hawasiliani naye, pia hata namba yake hana. Basil akamwambia sawa, ila mjomba akamwomba mlinzi aongee na agency yote ili wamletee mfanyakazi. Mlinzi akakubali. Na siku hii baadaye Love anaonekana analalamika kwani amegundua hela zake hazioni. Hapa anamshtumu Basil kwa mwamba amemwibia. Basil yeye anashangaa kwani zile hela ni za kwake, ila alimpa Love azibebe. Ifenyi na yeye anakuja hapa. Mwamba akamwambia mlinzi ana shida na bosi wake, hivyo aenda akamwambie yule mtu wa taxi ambaye aliwaleta jana amerudi tena na ana shida nao. Mlinzi akakubali, kisha akipeleka hii taarifa. Love akatoka nje, na hapa bidada alipoona bahasha yake akamwasha kofi Ifenyi na akamshutumu yeye ni mwizi. Ifenyi anauliza kama malipo ya kutenda wema ni haya. Love yeye elewi, bidada anafoka tu. Kisha baada hapa yeye akarudi ndani. Ifenyi anaonekana yuko very disappointed, ametenda wema ila amelipwa kwa ubaya. Love akarudi ndani na hapa anaongea na Basil. Hapa anamwambia yule dereva taxi ndiye alimwibia hizi hela na sasa ndo amezileta. Bidada anasema amemwasha makofi. Basil aliposikia hivi mwamba akashangaa sana, kwani Love amempiga mtu ambaye ameleta hela yake. Hapa kwanza Basil akamwambia Love ampatie hizo hela. Love akampatia Basil, Basil akazichukua. Kisha Basil akamwambia Love amemvumilia sana, ila bidada badiliki, bali kila siku anazidi kuwa ovyo. Mwamba akamwambia Love ende ndani akachukua vitu vyake na sepe, kwani kuishi naye hawezi tena. Love akashangaa sana na bidada anaomba msamaha, ila Basil hakumuelewa. Bidada ameachwa kutokana na tabia yake mbaya ya wenda wazimu. Ifenyi yeye amekula boda na inampeleka hadi nyumbani kwake. Mwamba akalipa bunda alafu akaingia ndani. Edna yeye ana furaha kinoma, hapa ana bidhaa nyingi sana. Ifenyi na yeye anaingia hapa. Mwamba akakaa huku akamechoka kinoma. Edna akamuuliza Ifenyi hela ziko wapi? Ifenyi kwa majonzi akamwambia Edna amezirudisha kwa mwenyewe. Edna aliposikia hivi bidada akashangaa sana. Hapa anamuuliza Ifenyi kama ana upendo maskini, kwani Mungu amewapa hela ila yeye amezirudisha. Bidada akalalamika sana. Hapa anasema hizi bidhaa amezikopa, sasa watalipaje? Edna haamini kabisa kitu ambacho Ifenyi amekifanya. Hapa akazichukua hizi bidhaa na kuzirudisha madukani sehemu ambayo alizikopa, kisha akarudi nyumbani na kupaki nguo zake. Ifenyi anajaribisha kumtuliza ila Edna ameshamaindi na panasema amechoka huu maskini, hivyo anataka kuondoka. Ifenyi anaomba Edna asiondoke. Edna akatakata kata. Bidada anasema anampenda sana ila maisha ameachoka, hivyo anataka akaanze upya maisha yake. Kisha baada ya kusema haya yeye akasipa zake. Ifenyi haamini kabisa kama ameachwa na Edna kisa wema wake. Na siku iliyofuatia Edna anaonekana hapo nyumbani kwa Basil. Hapa anaongea na mlinzi kwa ameambiwa na agency yake aje afanye kazi hapa. Mlinzi anamzingua Edna ila good luck Basil anatoka na anauliza nini kinaendelea. Bidada akaingia ndani na kumwambia Basil agency yake imemwambia aje hapa afanye kazi ya uangalizi wa watoto. Basil akishangaa sana, mwamba anasema yeye hana mtoto, alikuwa anataka mpishi.
Edna akamwelewa Basil na bidada akataka kuondoka. Basil akamwonea huruma na akamwita hapa, akamwambia atamfundisha kupika, kwani yeye anajua ni vile tu hana muda wa kupika, hivyo atamfundisha Edna ili bidada awe anampikia. Edna akakubali na bidada akamshukuru sana Basil kwani mwamba ni mtu mwema. Edna akasema yeye ana kichwa chepesi, hivyo atajua mapema kabisa. Basil akamwelewa, kisha mwamba akaingia ndani. Upande mwingine huku Ifenyi anaonekana anaongea na rafiki yake huku akanakula tungi. Ifenyi anasema yeye amlaumu hata kidogo Edna kwani amemvumilia sana, hivyo amemwacha akaanza upya maisha yake. Josh akaungana na Ifenyi na hapa wanamwambia Edna apate mtu ambaye atakuwa na mabunda asiende kuteseka tena kama alikuwa anateseka hapa. Wajomba wanafarijiana huku akanakula tungi. Na kuanzia hapa Edna akawa anafanya kazi hapa nyumbani kwa Basil. Bidada anasafisha nyumba, Basil yeye anafundisha Edna namna ya kupika, na baada ya kufundisha mara moja tu bidada akawa anapika vizuri. Basil mwenyewe anamsifia bidada kwani ana kichwa chepesi kama alivyosema. Ifenyi yeye kila siku usiku anampiga simu Edna, ila bidada pokei. Mjomba amemisi sana Edna. Edna na yeye kila siku usiku ni vilio tu. Basil anamsikia Edna akiwa analia na hata anataja jina la Ifenyi. Mwamba akajua kabisa kwa bidada anapitia mateso ya mapenzi. Edna akaendelea kujifunza namna ya kupika kwa kutumia YouTube. Basil anamsifia Edna kwani anamwona bidada ameweka jitihada kubwa sana ila ajue kupika. Edna akamwambia Basil amempatia nafasi, hivyo hataki kumwangusha. Bidada akawa anapiga kazi extra hadi kuosha magari. Basil mwenyewe anashangaa na hapa akamwambia mlinzi enda akamsaidia Edna kuosha gari kwani ile sio kazi yake. Mlinzi anasema alimwambia aache, ila bidada amelazimisha. Mjomba anasema ana wasiwasi sana, ipo siku Edna atataka kazi yake. Basil yeye anacheka tu na akamwambia mlinzi haiwezi kuwa hivyo, ende kwa Edna na akamsaidia kuosha gari. Pia mwamba akamwambia Edna arudi ndani akapike. Edna akakubali na bidada akaingia ndani. Basil yeye anamtazama Edna huku akiwa na smile. Mjomba anaonekana anamkubali Edna. Okay sawa, siku nyingine tena Edna anaonekana ndio anaingia ndani. Basil akamuuliza ametokea wapi. Edna anasema alienda sokoni kwani vitu vimeisha. Basil akashangaa sana na hapa anamuuliza Edna kama ameenda sokoni na hilo gauni lake. Edna anasema alienda nalo. Mjomba akashangaa sana kwani gauni ni baya. Mwamba anamuuliza Edna kama hana nguo nyingine kwa maana kila siku anarudia nguo zile zile. Mjomba akamwambia Edna atamnunulia nguo. Edna akamshukuru mwamba kisha yeye akaingia ndani ili aendelee na kazi zake. Siku nyingine tena Ifenyi anaonekana anakula mitaa, kuna gari inakatisha hapa. Huyu ni Basil. Mjomba akasimamisha gari na kumuita Ifenyi. Ifenyi akaenda hapa. Basil akamwambia Ifenyi alisikia kuwa mwamba alirudisha zile hela. Ifenyi akasema ndio, ila hakumkuta. Pia Basil ambaye Ifenyi alisikia kitu ambacho Love alimfanyia, hivyo mwamba anaomba msamaha kwa kitu ambacho Love alimfanyia Ifenyi. Ifenyi akamwelewa Basil. Basil akamuuliza Ifenyi gari lake liko wapi? Ifenyi akasema ile gari ni ya rafiki yake, siku ile aliazima tu, gari yake yeye ipo garage. Basil akamwelewa Ifenyi na akamwambia apande kwenye gari ili uende ofisini kwake ukazungumze. Ifenyi akakubali na mwamba akapanda kwenye gari tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea ofisini kwa Basil. Huku nyumbani kwa Basil nako Edna anaonekana ametembelewa na Queen. Bidada anataka kuingia ndani ila Edna anamkataza na anamwambia anamfahamu vizuri kwa yeye ni mwizi, hivyo hawezi kumpeleka ndani kwani hataki kabisa kupoteza kazi yake. Queen anamwambia Edna amtege Basil ili awe na mahusiano naye. Edna akatakata kata na hata akamfukuza Queen. Queen akataka kuondoka, Edna anamuita na anamuuliza Ifenyi anaendeleaje. Queen hakumpa majibu, akamwambia amtafute mwenyewe na muulize, kisha yeye akasipa zake. Queen hataki kabisa Edna na Ifenyi warudiane. Basil na Ifenyi wanaonekana tayari wameshafika ofisini kwa Basil. Ifenyi ameshamaliza kila kitu Basil kwa mke wake alimwacha kutokana na kurudisha zile hela. Basil akamwona huruma sana mwamba na hata akampatia kazi ya kuwa dereva wake. Pia akamwahidi atamnunulia gari mpya kwa ajili ya kuifanya Uber kama malipo ya kurudisha zile hela. Ifenyi akamshukuru sana Basil kwani mwamba anamsaidia sana. Na baada ya kutoka hapa, Basil akamchukua Ifenyi na kwenda naye kwenye duka la nguo, huku anamwambia amsaidie kuchagua nguo kwa ajili ya mfanyikazi wake. Ifenyi akamchagulia na pia akaambiwa achague nguo zake kwani atakuwa anahudhuria kwenye vikao mbalimbali vya muhimu. Hivyo Basil ambaye Ifenyi achague nguo zake. Ifenyi akamshukuru sana Basil na hapa anachagua nguo. Sasa baadaye Basil aliporudi nyumbani, hapa akampatia Edna nguo ambazo amnunulia. Edna akashangaa sana kwani mwamba amechagua nguo ambazo yeye anazipenda. Basil akamwambia yeye hajachagua, ni dereva wake mpya ambaye amechagua. Edna akamshukuru sana Basil kwani mwamba anamjali sana. Pia bidada akafurahia kwani Basil ameshapata dereva na mwamba alikuwa anatafuta dereva. Ifenyi na Josh wao wanakula pilau kusherekea Ifenyi kupata kazi. Josh anamuuliza Ifenyi kama amempiga simu Edna na kumpatia hii taarifa. Ifenyi anasema hajampigia kwa sasa, acha afanye kazi kwanza, na akifanikiwa kupata hela basi nitampigia Edna. Akimkuta bado yupo single basi atarudiana naye, ila akikuta amechukuliwa na kufresh pia. Josh akamwelewa Ifenyi na mwamba anamsapoti rafiki yake kwenye kila kitu. Sasa huko nyumbani kwa Basil, mwamba anamsikia Edna akiwa analia, hivyo akainuka ili akamwangalie. Ifenyi na yeye ameshtuka. Mwamba anasema anahisi kuna kitu kibaya Ambacho kimempata Edna. Basil akaenda kwa Edna na huku akakuta bidada ameanguka bafuni, hivyo akambeba na kumpeleka kitandani. Mjomba akamnyosha mguu ambao umeumia, alafu akawa anamchua huku akiwa anasubiria asubuhi ifike ili ampeleke hospitalini. Basil anamjali sana Edna hadi Edna mwenyewe analiona hili. Mjomba akashinda usiku wote na Edna, mwamba anamwangalia tu. Sasa asubuhi imeshafika, Edna ameshajiandaa. Hapa Basil anamnyosha mguu, Efenyi na yeye anakuja hapa. Mjomba alipomwona Edna akashangaa sana. Basil akamwambia Efenyi amemwita hapa ili ampeleke Edna hospitalini. Efenyi yeye anashangaa tu. Hapa akamuuliza Basil kama Edna ni mchumba wake. Basil akasema hapana, Edna ni msaidizi wake tu. Efenyi akamwelewa Basil na Basil akamkaribisha Efenyi ili akae. Mwamba akaenda ndani kwa ajili ya kuchukua baadhi ya vitu. Efenyi yeye akakaa na kuanza kuzungumza na Edna. Efenyi anamwambia Edna Basil ndo mtu ambaye alimrudisha zile hela. Edna yeye hajali hata kidogo, anachomwambia Efenyi Basil asijue kabisa kuhusu mahusiano yao. Efenyi akakubali na baada ya muda kidogo tu kupita, Basil anaonekana amebeba Edna na hapa wanaelekea hospitalini. Okay, sawa. Baadaye usiku Basil anaonekana anamwaza Edna. Edna na yeye anaonekana yupo chumbani kwake. Bidada ana furaha kinyama, hapa anagaragara tu na yeye ameshanasa kwa Basil. Basil akaja hapa, wajomba akapiga story huku akiwa na furaha. Basil akataka kumchapa kiss Edna, ila Edna akachomoa. Basil akona aibu kinyama na hapa akamwaga Edna, yanasema anaenda kulala. Edna akamwelewa Basil na Basil akaondoka. Siku iliyofuatia Efenyi alikwenda ofisini kwa Basil huku akamkuta Basil akiwa na tabasamu peke yake. Efenyi akamuuliza kama yupo sawa. Basil akamwambia yupo sawa. Pia akamwambia Efenyi akae hapa ili azungumze. Efenyi akakaa. Basil akamuuliza Efenyi anamwonaje Edna. Efenyi akatafakari kwanza, kisha akamwambia Basil Edna ni binti mzuri, kama ana uwezo amoe. Basil akamwelewa Efenyi. Mwamba amejitoa muhanga, kwani hataki kabisa kumuumiza Basil, mtu ambaye ana roho safi na amekubali kumsaidia. Edna yeye anaonekana yupo nyumbani na mlinzi. Bidada anamjali hadi mlinzi. Maisha yake amekuwa furaha siku hizi. Efenyi na yeye amesharudi nyumbani na ameshamaliza kila kitu Josh kumhusu Edna na Basil. Mwamba anasema Basil ni mtu mwema sana, hivi hata akiwa na Edna yeye hana tatizo lolote. Josh anamshangaa tu mwanaye na tena anamwambia yeye anafahamu kwa Edna anampenda na yeye anampenda Edna, hivyo anamuuliza Efenyi atafanya nini kuhusu hicho kitu. Efenyi akasema ataongea na Edna, kisha mjomba akainuka na kuondoka. Josh haamini kabisa kitu ambacho anakisikia hapa. Basil na yeye yupo na Edna hapa. Mwamba amepiga goti na anamwomba Edna akubali amoe. Edna akashangaa sana, kisha bidada akamwomba Basil akalifikiria hili kwanza mpaka kesho. Basil akakubali. Kesho yake Efenyi alipoenda nyumbani kwa Basil, Edna akamaliza kila kitu kwa Basil anataka muoe, hivyo anamuuliza Efenyi ajibu nini. Efenyi akamwambia Edna akubali, kwani mwamba ni mtu mwema sana na anaonekana anampenda. Edna haamini kabisa kitu ambacho anakisikia hapa. Mwamba akiwa anazungumza, glasi inaanguka. Basil alikuwa anasikiliza, hivyo siri yao imeshajulikana. Hapo anaomba msamaha kwa Basil kwani walimficha mwamba. Mjomba ili swala limemuuma kinoma. Edna anamwambia Basil yupo tayari kuolewa naye. Basil akamwambia Edna yawezi kumwoa mwanamke ambaye anampenda mtu mwingine. Kisha baada ya kusema haya, mjomba akainuka na kusepa zake. Edna na Efenyi wao wakaenda kukaa nje. Edna akamuuliza Efenyi wafanyaje? Efenyi akamwambia Edna wampatie muda Basil ili atafakari na kuhusu wao waachane kabisa. Edna akashangaa sana, kwani mwamba anamjali sana Basil kumzidi yeye. Edna akaingia ndani na kuchukua mbegi yake ili aondoke. Basil akamuita na akamuuliza anaenda wapi. Edna akasema anataka aondoke kwani hawezi kukaa hapa na anajua kabisa kwa Basil anampenda, hivyo atakuwa anamuumiza kila siku. Basil akamwambia Edna yeye atamsomesha pia atampatia kiasi cha fedha ili akaanze maisha yake upya huko huko ambako anaenda. Edna akamshukuru Basil na hapa Wamba kagana na Edna akaondoka. Bidada yeye anaenda kuanza upya maisha yake na ameshachana na Basil pamoja na Efenyi. Sasa yupo huru. Efenyi anaonekana yupo nyumbani kwake. Mwamba ana mawazo kinoma na hapa anajiuliza afanye nini, ila ndo hivyo Mwamba anakosa majibu. Na baada ya miaka kadhaa kupita, Efenyi anaonekana sasa ameshajipata. Edna anakuja hapa, bidada ameelekezwa hapa na Josh, na hapa anamwambia Efenyi ameshindwa kabisa kuishi bila yeye, hivyo bidada anamtaka Efenyi warudiane. Efenyi na yeye alikuwa anamsubiria Edna arudi, hivyo Wamba wakaungana na penzi lao likaanza upya tena, na sasa wana mabunda, na hapa ndipo mzigo alipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla siondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.